Kichwa kinasema kutoka kwenye nyumba ya nini? Ya utumwa. Utumwa sio neno geni sana, lakini kipindi cha miaka ya zamani kulikuwa na biashara moja maarufu sana, ilikuwa inaitwa biashara ya utumwa. Mfano, ukienda nchi za Marekani unakuta Waafrika wengi sana. Si kwamba Waafrika walizaliwa huko asili yao, ila wengi ni Waafrika huku nyumbani walipelekwa Marekani kwa ajili ya utumwa. Na baadaye ikatokea na kuendelea biashara ya utumwa ilipokufa, wakabaki huko huko wakazaliana na wakawa na familia. Ndio maana leo wanaitwa Marekani. Manake anayenunua anajua huyu anafaa kununuliwa, na anaponunuliwa anakwenda kutumikishwa kwa muda ambao aliyemnunua akiona amechoka anamwacha au anamuuza kwa mtu mwingine. Leo sema leo, sema leo, kuna utumwa mwingine wa kiroho. Unanielewa? Huu utumwa wa kiroho ni utumwa ambao kwa macho ya nje hauonekani, ila kwa macho ya rohoni unaonekana. Ni moja ya utumwa mbaya sana. Nakumbuka nilikuwa nahubiri Maswa, dada mmoja ni mwimbaji pale kanisani na alikuwa amevaa wigi nzuri sana. Wakati tunahubiri, nimemaliza kuhubiri Jumapili ya Pasaka, nilikuwa nafunza somo inasema yupo wa kukuvingirishia jiwe. Wakati nahubiri, ghafla yule dada akapagawa na mapepo. Alipopagawa na mapepo yule dada akaanza kulia. Wahudumu wanamshika, ana nguvu nyingi sana. Ghafla nikaona ameshika mkono, ametoa wigi. Alipotoa tu ile wigi, cha ajabu yule dada amenyolewa kichawi sehemu kama nne, hapa, hapa na hapa na hapa nyuma. Mimi nilipomwangalia sikuelewa kinachoendelea, ila baada ya kumwombea tulipomaliza, yule dada alinifuata akaniambia, mtumishi wa Mungu, hiki kichwa changu hapa unapoona hivi viwanja vya ndege, nikisema viwanja vya ndege maana yake aliponyolewa, nimekuwa na hali hii kwa miaka 6. Nilala usiku, siku moja nikaamka kichwani kumenyolewa na nywele zikiota. Weka maiki vizuri, kuna namna kama inakuja afu inatoka, sijui kisa nini. I don't know. Situmie nguvu sana. Cha ajabu, kila nikinyoa kipara zinapoota kwenye ile eneo ambalo zimenyolewa hazioti nywele. Nimekuwa ni mvaa mawigi tu kila ibada. Siwezi kwenda sokoni bila wigi au kofia. Nikamwambia njoo hapa, akaja. Nikaomba kiwembe, nikamwambia kaa hapo, akakaa. Nikatafuta maji kama haya nikamwagia, nikachukua na sabuni nikampaka huku naomba, halafu nikaanza kumnyoa mimi kipara, namnyoa, namnyoa. Nilipomaliza nikamwambia hivi, natamka kama mtumishi wa Mungu, huu utumwa wa kuvaa mawigi uishe leo kwa jina la Yesu. Nikaondoka. Nimekaa kama wiki kadhaa, nikaona namba ngeni kwenye simu yangu. Mimi ni mtu mwoga sana kupokea namba ngeni. Imenisumbua siku 3. Nikasema hii namba hii ina shida. Nikaipokea. Kaniambia, mchungaji, samahani, nimeomba namba yako kwa mtu fulani. Nikasema sawa. Wewe ni nani? Kaniambia mimi ni yule binti ambaye ulininyoa nywele na kiwembe. Nikamkumbuka. Akaniambia, baba, huwezi kuamini, nywele zimeota zote. Lakini watu walikuwa wakimuona wanajua labda fashion kuweka mawigi, lakini kumbe ni nini? Utumwa. Leo Nimechelewa kidogo. Nimekutana na kasumba moja ya ajabu sana. Toka nyumbani mapema, nikasema niwahi kuja hapa nisikize na waimbaji. Kipindi niko njiani nakuja, nikapanda bajaji na dada mmoja, nimekaa naye pembeni. Yule dada nikawa namsikia ananuka sana, nanuka. Alikuwa ananuka damu. Maana harufu ya damu inajulikana. Lakini ni harufu mbaya mno. Nikaona amechukua perfume akajipulizia. Namwangalia tu. Tumeenda kidogo harufu ikazidi. Akachukua perfume tena akajipulizia. Na ukimwona ni mrembo kweli kweli. Nikamwambia dada, sikia, samahani. Na unataka kuongea na wewe? Kaniambia ongea tu kaka yangu. Kaniambia una shida gani? Akaniambia kaka, ni siri yangu. Hakuna mtu anayejua. Natokwa na damu siku za mwanamke kwa miaka 16 mpaka unaponiona hapa. Na sio damu kidogo, zinatoka nyingi nyingi. Hapa nimeweka hizi spedi za wanawake. Hapa imeshaloa damu, maana naiona nzito. Halafu damu zimepitiliza. Nimevaa tight. Anasema damu sio nyepesi, ni nzito nyeusi. Halafu zinanuka harufu mbaya. Anasema kaka, ninaona hata aibu kutembea mtaani. Hapa tu imenibidi nije huku Majohe. Kuna mganga nimeambiwa anaitwa fulani. Nimekuja, amenipa madawa haya, amechukua 400,000 yangu. Nikamwambia pole dada yangu, pole. Nikamwambia pole. Nikamwambia je, upo tayari mimi nikuombee? Akasema niko tayari. Bahati nzuri mbele kidogo kuna kanisa la walokole nalijua. Nikamwambia tushuke hapa, tukashuka. Nikamkuta mchungaji rafiki yangu. Nikamwambia rafiki yangu nimekuletea tenda. Akasema tenda gani? Huyu dada. Akaniambia Rubikisa una maneno mabaya wewe. Nikamwambia hii tenda, wewe tulia tu tufanye kazi. Nikamwambia tayari kumpa Yesu maisha. Akaniambia nipo tayari kumpa Yesu maisha. Nikamwambia kaa hapo. Kuomba sala ya toba kumaliza. Pepo zinalia. Inasema sisi alichukua mume wa mtu. Mimi nikasema huyu dada kwa sababu amechukua mume wangu atatoka na damu mfululizo mpaka akome. Nakwambia hivi, nikakemea. Inasema huyu ni wa kwetu, huyu tumemshika sisi kwa miaka 16. Nikasema kuanzia leo sio wa kwenu, huyu ni wa Yesu. Sema amina iliyoshiba. Nilipoomba, nikaomba kwa muda mrefu, almost kama nusu saa, nimechoka kweli kweli. Hebu inasema tunaenda, umetuunguza, tunakimbia. Ila mwambie asitembee na waume za watu, akome. Kumaliza. Dada yule akashangaa nini kinaendelea. Nikamwambia nenda kwanza chooni, katoa hiyo pedi uliyoiweka, natoa harufu kali. Alipoitoa akaniambia mchungaji sina nyingine. Akaniambia katoe tu, damu hazitoki. Kwenda kutoa akarudi. Akaniambia baba, huwezi kuamini hazitoki. Kama ndio Yesu amefanya kazi sasa. Sema amina aliyoshiba tena. Sema amina aliyoshiba tena. Kuna utumwa wa aina nyingi wapendwa. Kuna watu wanajiuliza swali, mtumishi, kwa nini unaongea habari ya utumwa na tumeshaokoka? Kwa nini unasema aina za utumwa na sisi tumekombolewa? Kuna watu wameokoka, wapo ndani ya kanisa, wanaimba kwaya, wanatoa sadaka, wanatoa zaka, lakini bado kwenye ulimwengu wa roho ni watumwa. Wana wa Israeli wakiwa nyumbani kwao wakamkosea Mungu. Walipomkosea Mungu, Biblia inasema hivi, Bwana akawaachilia Wamidiani. Sema Wamidiani. Na Biblia inasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu, ukawatesa kwa miaka 7. Hakuna kitu kinaumiza wapendwa, kama umepata hela ya mchezo, nisikie vizuri, alafu baada ya kuipata hela ya mchezo milioni 2, kabla hujaipata umeipangia budget kwamba hii hela tanunua kitanda, tanunua TV, tanunua sabufa. Alafu baada ya kuipata ile hela uchome weke kwenye mfuko, umepanda bodaboda, ghafla ile hela ikaanguka chini. Au nenda tu mfano mzuri, umeweka mfukoni, ghafla unatembea Na vibaka wawili, mmoja ana kisu, mwingine ana shoka. Kaa, wakasimama, mikono juu, kanyosha mikono juu. Halafu wakaingiza mikono mifukoni, wakachukua ile hela ya mchezo ambayo wameitunza kwa mwaka mzima, halafu wakaondoka nayo. Imagine, unajisikiaje? La au sio? Wanafuga ng'ombe, zikifika umri fulani Wamidiani wanakuja wanachukua ng'ombe zao wanaondoka. Biblia inasema hivi, wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Sema amina jeshi tena. Usipolia maana yake unatamani uendelee kuwa nani? Mtumwa. Unaharibu maiki sasa. Huyo mtu Mungu anampokea sasa hivi. Nguvu ya Mungu inakujaa usishangae. Hapo tu ukiwa umenyoosha mikono yako juu, kuna nguvu inapita, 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 inapita saizi, saizi, saizi. Usipige nguvu, pokea tena, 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 tena. Jesus, Jesus, Jesus. Pokea. Huyu hapo mwingine. Pokea. Na wewe, na wewe, na wewe. Pokea, pokea. Ndio, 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 ndio. Usizuie, usizuie. Pokea na wewe. Pokea, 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 pokea. Haya, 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 inapita, haya, inapita. Ndio, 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 ndio. Nyosha mikono yako juu. Sijasema unyamaze kuomba, endelea kuomba. Funguliwa kwa jina la Yesu. Wewe, wewe, huru, huru. Kwenye mwili wa mwanamke na kuamuru, na kuamuru, kimbia, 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 usirudi, usirudi kwa jina la Yesu. Nyosha mikono juu, natosha. Kamata, ndio, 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 haya, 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 haya. Hiyo hatima iliyozibwa, hiyo hatima iliyozibwa, kimbia, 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 kimbia. Ni moto kwa jina la Yesu. Utoke na wewe, utoke na wewe kwa jina la Yesu. Na wewe utoke. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Utoke kwa jina la Yesu. Wewe mzima, Bwana akurejeshea afya tena, akurejeshea afya tena. Wewe mzima. Nenda kwa moyo wako. Kuna kazi inafanyika hapa.
Baba, asante Bwana.
Kuna kufuata maelekezo nitakayokupa mwishoni, ili Alhamisi tunaposimama hapa kuna kitu Mungu anakifanya.
Yesu, asante Bwana.
Nyosha mikono yako juu, funika macho nikubariki.
Asante Bwana. Asante Yesu.
Nilikwambia ombea moyo na maana yangu. Kuna vitu vinapita. Anapoingia Roho ya Mungu anatembea tayari, huyo hapa sasa nitanyosha mikono yako juu. Achia ulimi ya kiroho wanaanza kuona vitu kwenye ulimwengu wa roho. Naona macho, I see eyes, I see eyes. Ninaona sijui ni nani hapa. Mungu ananiambia anafungua macho, anafungua macho yako yaanze kuona, yaanze kuona kwenye ulimwengu wa roho, yaanze kuona. Huyu hapa anaona, huyu hapa anaona. Msaidie Biblia hapa, msaidie Biblia hapa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Baba sadaka, Baba sadaka. Usishangae, Mungu anatembea, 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 Sema pitisheni wote. Sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua au kutokujua.
Bwana Yesu, mimi dhambi, dhambi zangu zote nilizotenda kwa kujua na kutokujua, kuanzia leo kataa shetani kazi zake, kuanzia leo kataa shetani na utumwa wake wote.
Kuanzia leo ninakataa shetani na kazi zake zote. Kuanzia leo ninakataa shetani na utumwa wake wote. Asante Yesu kwa
Asante Yesu